Tuanzie pale pale kwanza, Michael Hyera, alafu Rashid utakuja kuzungumza faida za kuwa kwenye pot A, lakini pia kuwa kwenye group A. Labda kwa yule ambaye alichelewa kwenye ligi ya mabingwa hapa pia unaweza ukampa darasa walau kwa nusu dakika.
Ya kwa Simba kuwepo kwenye poti A ilikuwa inatokana na points ambazo amezivuna kwenye miaka hivi karibuni. Simba amekuwa na consistency, ule mwendelezo wa kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa, lakini hapa katikati aliingia pia kwenye kombe la shirikisho ambapo alienda kutolewa na Orlando Pirates.
Ya ligi ya mabingwa.
Tafsiri yake ni kwamba mwenendo wake kwenye michuano ya Afrika ulikuwa ni mzuri. Walishavuna tayari alama 39 ambazo zilikuwa zinafanywa kuingia kwenye poti namba 1, tofauti na RS Berkane na USM Alger pamoja na Zamalek ambao wenyewe pia alikuwa nao kwenye hilo kundi, I mean poti moja, poti namba 1.
Poti na
Sasa kwenye kombe la shirikisho kuna zile timu ambazo zenyewe zilikuwa zipo nje kabisa ya rank za CAF, ambao kwenye zile pots walikuwa wanaingia kwenye poti namba sita, namba 4 ambazo zilikuwa zinaingia timu 6.
namba 4. Sawa sawa.
Poti namba 3 ilikuwa na timu 2 pekee. Sasa kwa nini timu 2? Kwa sababu zile timu zingine zilikuwa hazina hata haki ya kwenda kwenye poti namba 3.
Umetumia neno haki kaka.
Yaani ile haki tu ya kuwa kwenye poti namba 3 walikuwa hawana. Walikuwa wanalazimika sasa kwenda kusubiria huko nje kabisa kwamba nyinyi yeyote ambaye ataokota huko juu mtaenda kuruka naye. Yaani nyinyi hamna option kwamba sisi ni wakubwa tunatakiwa kupata wale ambao wako chini yetu.
Yaani nimemkumbuka Profesa Asadi ghafla tu ulivyosema hawana haki. Tumia neno dhaifu basi kaka.
Wale walikuwa ni dhaifu mno. Wakaenda kwenye poti ya mwisho kule ambako nyinyi yeyote ambaye mtakutana naye huko mtaenda kukutana naye.
Dhaifu mno si haki hiyo.
Kwa sababu unavyokuwa faida ya kuwa kwenye poti namba 1, umeona Simba kwa mfano alivyo. Yaani zile timu zilizopangwa pale wa kwanza na wa pili, kwamba huyu wa kwanza juu ndo alikuwa kwenye poti namba 1. Hawa waliokaa kwenye nafasi za pili hapa,
Anaonekana Sports Club Vaccine, anaonekana Sports Club
hawa ndio walitoka kwenye poti namba 2. Constantine ambaye alitoka kwenye poti namba 3.
Constantine, alafu anaonekana Bravos ya Angola.
Bravos ndio msimu wake ambao umekuwa na matokeo mazuri kwenye michuano ya Afrika. Yaani mara ya kwanza anaingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Au Kamsa aingie kwenye poti namba 3 au 2 au namba 1.
Na huyu amemfunga Coastal nje ndani.
Amemtoa Coastal Union nyumbani na ugenini, hao tuna kisasi nao kama nchi. Yaani hao kisasi chao sio tena cha wagosi. Ni kisasi ambacho taifa tunalibeba kwamba hao tunaenda kuwalipia kisasi. Lakini ukiangalia kwenye kundi la Simba, nafikiri wapinzani ambao Simba anakutana nao ni tofauti na ilivyo kwa Young Africans. Young Africans anakutana na wapinzani ambao currently kwenye miaka hivi karibuni amekutana nao.
Kabla hujaondoka hapo hapo, ni lipi ambalo unadhani litakuwa kundi gumu zaidi ya mwenzake kwenye haya makundi manne na kwenye hizi timu ambazo tumezishuhudia kwenye kombe la shirikisho?
Hilo kundi la Simba ni
Lipi kundi gumu zaidi kwenye makundi yote?
nafikiri ni kundi lenyewe la Simba kwa sababu ya uwepo wa Simba Sports Club, uwepo wa Sfaxien pamoja na Constantine.
Kundi A.
Na kwa nini kundi gumu? Kwa sababu
Bravos umemweka kando, unaamini timu zote zitakwenda kuokota alama hapo kwa Bravos?
Bravos kizuri ni kwamba tuliona kwenye mechi yao dhidi ya Coastal Union. Ni vile tu Coastal Union hawakuwa pia na wakati mzuri katika maandalizi yao na timu jinsi ambavyo ilikuwa imeorganize kwenda kuwakabili Bravos. Lakini Bravos yule angekutana na timu ambayo imekamilika kwenye maeneo mengi ya kiufundi na kiuchezaji, sidhani kama angekuwa anapata hiyo nafasi ya kufuzu kwenda kwenye hatua, kwa sababu bado kulikuwa na makosa ambayo ya komiti kwa kiasi kikubwa kwenye mechi dhidi ya Coastal Union,
Tulikuwa na Chidi nafikiri tunarudi safari, tulikuwa tunautazama ule mchezo wa Coastal Union na Bravos.
mechi ya Coastal na Bravos.
Kasema uwanja kama wa Tabora ule. Unakumbuka eh?
Ndio.
Ambao mnacheka.
Umetaja Tabora.
Na ile timu yenyewe ni kama Tabora United.